Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema, neema, neema imefunguliwa. Neema na Iringa, neema imefunguliwa. Neema kwa kina mama Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwana kondoo ameshinda. Ninawashukuru sana wakina mama wenzangu kwa kunipa heshima kubwa ya kuwa mgeni rasmi katika tukio hili kubwa kweli kweli. Kwa kweli nawashukuru sana sana. Hii siku ya maombi ya wanawake wa madhehebu ya Kikristo duniani katika manispaa ya Iringa imefana sana. Ninawashukuru viongozi wote mlioungana nasi siku ya leo kutoka maeneo mbalimbali na madhehebu mbalimbali ya Kikristo katika manispaa yetu ya Iringa. Mimi toka nilipofika hapa, kwanza niliwafuata kule kwenye maandamano. Wakaniambia hapana, ukienda kwenye maandamano utashindwa kuwapokea, rudi huku kanisani ili ukawapokee. Na kweli nilirudi, na mimi wenye macho makali waliniona. Nikarudi nikawa nawasubiri, nikaanza kuwasikia toka mbali mnakuja. Nikasema kweli hilo ni jeshi kubwa. Lakini tulipowapokea pale, nikaona wamama wenye furaha, wamama wenye matumaini, wamama ambao kwa kweli wana hofu ya Mungu. Ni jambo ambalo limenitia sana moyo kuona kwamba Iringa nina jeshi kubwa, nina jeshi ambalo litanisaidia katika kupambana na changamoto za kijamii zinazotuzunguka. Lakini nilipoingia humu ndani mkaendelea kunishangaza. Utaratibu huu niliouona leo huwa mara nyingi nauonaga kwenye mahafali ya vyuo vikuu. Kwa wale ambao huwa wanaenda kule huwa wanaona utaratibu ulioandaliwa vema, ukaandikwa vizuri, ukafatwa mwanzo mpaka mwisho bila kukosea. Kwa kweli kina mama nyinyi, Mwenyezi Mungu awabariki. Natambua kwamba umoja huu wa maombi ya madhehebu ya Kikristo unaundwa na wakina mama wa makanisa ya Anglikana, Moravian, Lutheran, Baptist, Glory to God na Kanisa Katoliki. Na natambua kwamba maombi haya ya dunia hufanyika kila mwaka katika juma la kwanza la mwezi Machi ulimwenguni kote. Kwa mwaka huu wa 2023, maombi haya kidunia kama mlivyotueleza awali yameandaliwa na yamefanyika pale au yanafanyika Taiwani, yakijielekeza kwenye kuomba mahitaji ya nchi na wananchi wake, lakini pia kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai. Aidha, kuombea afya njema, amani ya nchi, amani ya ulimwengu mzima, kuombea watoto, kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, kuombea ndoa zetu, kuombea amani kwa wanandoa na familia zao, kupinga ndoa za jinsia moja na ndoa za mikataba. Maombi haya yamejielekeza katika kuomba rehema ya Mungu, kukomesha vita ya Ukraine na Urusi, vita inayoendelea duniani kote, na kuondoa mifarakano, ubaguzi wa kidini, kikabila na mambo mengi kama vile mauaji, ushirikina, tamaa mbaya, fedha, ajali mbalimbali, ili taifa na dunia kuendelea kuwa mahali pazuri na salama pa kuishi. Kwa kweli haya yote ni mambo yanayompendeza Mungu. Na mimi leo nimefarijika sana. Nimekuwa miongoni mwa wana maombi. Tumeomba pamoja na ninaamini Mungu ametusikia. Watu wote huwa tunaomba, uongo kweli? Lakini wanawake wakiomba huwa wanasikilizwa zaidi. Kwa hiyo leo mnaenda kuponya taifa na mataifa. Mnatuponya na tunajiponya sisi wenyewe.
Kwa sababu tumeingia humu ndani, kila mtu hapa ana changamoto. Hayupo aliyekamilika. Kama hauguliwi basi ana shida nyingine, kama hana chakula basi ana tatizo lingine. Kwa hiyo ili mradi tukisimama humu ndani, kila mtu akizungumza leo hapa ana changamoto. Lakini kwa maombi haya ninayo imani Mwenyezi Mungu atatenda. Kwa maombi haya tutakapotoka humu ndani tutakuwa tumepata tiba. Lakini pamoja na mambo yote hayo, matendo ya huruma ndiyo yametugusa zaidi. Wapo kina mama wenzangu, ndugu zetu, rafiki zetu, wanaamka hajui aanzie wapi. Kwa hiyo kwa matendo haya leo mnaenda kuleta matumaini kwa wale wenzetu wenye uhitaji, kama vile ambavyo tuliweza kupata hadithi ya mtumishi wa Mungu aliyetangulia. Kwa hiyo mimi nasema hongereni sana, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki, na pale mlipopunguza basi aweze kurejesha 7 mara 70. Kwa hiyo akina mama nyinyi mmetuonyesha leo ukamilifu wenu kwenye imani. Ukamilifu wenu unaongozwa na matendo yenu. Matendo ya huruma ni amri ya Mungu. Kupendana, kuhurumiana, kusaidiana ni amri ya Mungu. Kwa hiyo leo sote tumeweza kuona kwa macho ni namna gani wakina mama nyinyi mnaweza mkayatekeleza haya kwa kujitoa kwa namna ya kipekee kabisa. Niwashukuru na niwapongeze sana. Tunazo changamoto nyingi, lakini kubwa kina mama sisi kuvumiliana. Kubwa uvumilivu. Wamesema sana waliotangulia, viongozi wetu wa dini. Mama anapokuwa na subira, mama anapokuwa na uvumilivu, anajenga familia, anajenga taifa. Kwa hiyo niombe maneno haya tuyabebe katika kazi zetu za kila siku. Najua tuna hasira, najua tuna nyongo, najua mioyo yetu pia ni ya nyama, najua na sisi tuna maumivu, najua tunaumia sana. Lakini Mungu akatupe hekima na subira. Hasira ya mwanamke huangamiza mataifa. Kwa hiyo mjue kabisa mna jukumu kubwa Mwenyezi Mungu amewapa, lakini tuzidi kuombeana, tuwe na subira katika mambo yetu. Na mimi mmenifundisha nini? Mlikuwa muda wote hapa mkifanya jambo mnaweka wimbo. Kwa hiyo nitajitahidi sana kukumbuka nyimbo ambazo zitasindikiza maneno yangu. Kina mama tupendane. Wana usemi usemao wanawake hatupendane. Mimi naukataa kabisa. Nakemea na namwambia Mwenyezi Mungu hapana. Hatuna sababu ya kuchukiana.
Kabisa.
Sisi sote hapa ni wamoja. Tuna mambo yanayofanana na Mwenyezi Mungu hakukosea. Ukimcheka mwenzako, mwanamke mwenzako amepata matatizo, umejicheka wewe. Ukimuumiza mwanamke mwenzako, umejiumiza wewe. Kwa hiyo naomba nihubiri upendo, usikivu, huruma, uvumilivu. Narudi kwenye nyimbo. Upendo uvumilia, upendo unaokoa, kama sina upendo ni kazi bure. Huu mwili hata uchomwe na moto, kama sina upendo ni kazi bure. Sawa jamani, mwenye upendo anasamehe, mwenye upendo anasikiliza, mwenye upendo anahudumia. Nawaomba sana Mungu, kwa sababu peke yangu siwezi. Nawaomba na nyinyi wamama wenzangu tuendelee kuwa hivyo. Lakini nawapongeza kwa mafanikio. Mmetusomea mafanikio ya kutosha. Ni mwanzo mwema, mwanzo mzuri, endeleeni hivyo hivyo. Na ninawaomba sana wale ambao kwa bahati mbaya hawakuweza kushiriki mwaka huu, washiriki na wengine tuongezeke, jeshi hili lizidi kuimarika. Tuna kazi za kufanya. Tuna kazi za kufanya. Kina mama kila siku wanauawa.
Kina mama kila siku wanajeruhiwa, watoto wanalawitiwa, watoto wanabakwa, ukimwi haujatuachia. Kina mama tuna kazi ya kufanya. Hayupo wa kumwachia jukumu hili. Lazima tusimame wote. Tunaposema jeshi kubwa, twende tukajionyeshe kwenye jamii katika kuhakikisha tunakemea haya yote, katika kuhakikisha kwamba tunawarudisha wanajamii ya Iringa katika mstakabali na mstari ambao ametuelekeza Mungu wetu. Kwa hiyo sio tu makanisa matano, nendeni mkaongeze idadi, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hata sisi tusio wa makanisa mtuite. Tukisema madhehebu yote yawe madhehebu yote, twende tukapambane na vita hivi. Tukisimama pamoja, Mungu akatusikia, tutapata majawabu. Mwenzenu napata tabu kila asubuhi, huwa napata ripoti ya usalama. Tasikia huyu kauawa na mume wake, huyu kauawa na mchumba wake, huyu amebakwa na baba yake. Matendo ya kutisha kabisa yanaendelea katika Iringa yetu. Tunasema Mungu hapana. Mungu tuhurumie. Leo tumepiga goti, Mungu tusikie. Hatukuumba kwa ajili ya haya, tumeumba kwa ajili ya kufurahia dunia, na siku moja tuuseme utukufu wa Mungu. Mungu tuhurumie. Watoto wanaathirika, kina mama wanaathirika kila kukicha. Jamani, matukio haya yapo. Kwa hiyo mimi leo mmenitibu kidogo, nimeanza kuona mwanga, nimeanza kuona njia. Mheshimiwa Mwenyekiti, tujipange, hili jeshi liingie mtaani tukapambane. Hili ni jeshi kubwa, limetawanyika maeneo yote. Twende tukakemee bila aibu matendo yale nao tumeyaona. Naomba turudi katika jukumu la malezi alilotupa Mwenyezi Mungu. Mama, usikubali mtoto wako akalelewa na mtandao. Usikubali mtoto wako akalelewa mtaani. Kama una pumzi na unaishi, wajibu wa kulea mtoto ni wewe mwenyewe. Sasa hivi wamama sisi hatujui watoto wako hapo, umerudi nyumbani kutoka kazini au kwenye biashara zako saa 10, 11, 12. Huna hata mpango na kujua watoto wako wako wapi, wameshindaje, wamekula nini. Na baba yao akikukorofisha ndio kabisa mtajijua wenyewe aliyebeba mimba ni nani, aliyezaa kwa uchungu ni nani. Kina mama sisi tumrudie Mungu. Twende tukawatamie watoto wetu, twende tukawakomboe watoto wetu, twende tukawe walinzi wa watoto wetu. Madhara ya watoto wetu kulelewa tumeyaona. Hatuhitaji kamuona anatoa mahari. Ukimwangalia binti yako anapendeza kweli kweli, anavutia kweli kweli, unasema naomba milioni 2 kama mahari ya mtoto wangu. Kumbe unauza ganda, unapeleka ganda. Mwanaume anatoa na ndugu zake. Tunakuja kwenye ukumbi, sherehe kubwa kama hii na zawadi za kutosha. Mtoto wa kiume anachukua jiko lake anaenda nyumbani. Siku ya kwanza, siku ya pili, anaona aliyoyategemea hayapo. Vipigo vinaanza, vurugu zinaanza, watoto wanarudi. Alafu tunakaa sasa, jamani, ndoa za siku hizi zinavunjika asubuhi na mchana na jioni. Tuliwatunza watoto. Nani anataka kuchukua scraper aweke ndani yake? Yupi? Anakuta binti wa miaka 20 ametumika kama binti wa miaka 40. Wapi? Wapi kina mama?